We mke wangu, mke wangu.
Mume wangu.
Ah, muda mrefu.
Za huko?
Huko njema. Vipi?
Salama tu.
Ah, vipi bwana Madaranzi alifika?
Madaranzi?
Eh.
Hapana, leo sijamuona. Vipi kwani?
Wewe bwana ana kiasi changu cha pesa namdai. Ninga labda amefika hapo amekuachia.
Hapana. Hajaniachia hela na leo sijamuona. Haya, mume wangu, mimi naenda kumaliza hapa kazi.
Ah, sawa.
Haya.
Sasa mkongo, unajua mimi
Sasa mimi mimba yake inanihusu nini?
Ah, sasa unaona zingua.
Bwana yeye achana nao mambo ya mwanamke wako, achana nayo.
Sasa ngombe kitu kimoja. Nikuwacho zani kaka. Eh, wewe nini wanawake nini?
Sasa tulia basi kwanza.
Nimekukamata. Madaranzi, nigie kiasi changu cha pesa.
Unadai
Waizi Madacha.
Unadai.
Madaranzi, naomba pesa yangu. Yaani mimi hapo unaponiona hapa nimetoka nyumbani kwa mkeo. Nimeambiwa ameenda kwenye banda ya gongo, maana yake upo mbwi, upo na kimada hicho. Madaranzi, naomba pesa yangu.
Wewe kaka, kaka, kaka.
Achana na mimi. Madaranzi, naomba pesa yangu.
Wewe kaka.
Achana na mimi, Madaranzi, naomba pesa yangu.
Wewe kaka,
Wewe niache bwana.
Ah, hiyo hela hapa naye kukupa.
Kimenyuka sasa.
Wewe unafika tu hapa, nipe hela yangu, nipe hela yangu. Mtu mwenyewe unaona iko hivi. Kale iko mbwi, hiyo hela anaitolea wapi hapa?
Huyu ni gani?
Wewe kaka, cha kufanya wewe ondoka. Kwa muda wako utamtafuta huyu mtu, utamdai hiyo pesa yako, lakini kwa sababu kutegemea pesa hapa umekosa kaka. Wewe ondoka tu.
Madaranzi, pesa yangu umenywa pombe.
Ndio kashalewa sasa, kama ulimpa.
Pesa yangu umenywa pombe. Sawa.
Au vipi? Puzi kweli.
Mtu wengine kama amerogwa.
Ah, kichefuchefu na ujauzito Kwa hiyo umeshindwa kumpiga tanguni.
Na wewe ndio ukome. Mpiga ngumi, mbona umeshindwa? Ah, tuondoke huko.
Nilikuwa nakupiga ukanipiga.
Nimekuzuia mimi usimpige, si ungempiga?
Ah, wazee kichefuchefu.
Nani?
Sawa.
Vipi tena?
Yaani leo hiyo unaniuliza mimi tena vipi tena? Nimekuja. Sasa vipi natoka wapi?
Mama kujaje kwa mtu bila taarifa?
Sasa leo hii unaniuliza mimi nakuja bila taarifa. Kwa nini mara nyingine ninapokujaga hapa nakupigaga simu nakwambia kwamba mimi leo nakuja? Si nakujaga tu. Hivi unaongea upo serious au? Hebu acha habari zako. Sawa. Hebu acha niingie ndani mimi nikapumzike bwana.
Wewe sikia. Naomba ondoka. Ondoka.
Upo serious?
Yeah.
Yaani kabisa nahitaji kwenda kuingia ndani kwenda kupumzika. Leo unaniambia bwana wewe ondoka.
Nimekwambia ondoka.
Hebu acha masiara. Huko nikotoka tena washanitibua akili zangu hapa sielewi. Sielewi. Nimepiga mahesabu ya kaka wapi niende nikatuliza akili zangu ni kwako.
Kwa hiyo
Acha nikapumzike. Mambo mengine yatazungumzika ukiwa ndani. Watu usome faida majirani, eh? Kuna nini?
Wewe ondoka. Toka nyumbani kwangu, toka. Alafu wewe si una mwanamke wako mwingine? Siku tumekaa kule, kaja pale hicho kimoja chako sijui kitu gani kimekuja pale kimebwabwaja kimeondoka hapo. Alafu baadaye kuja kuniambia nyoko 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 nini? Naomba uondoke. Mimi pia nina mpenzi wangu.
Hivi nilichokisikia hapa kipo sahihi au? Hebu rudia tena. Unasema kwamba
ondoka, nina mwanaume wangu.
Yaani kumbe mpaka unapata nguvu mimi ya kunifukuza leo hii nisiingie ndani. Kumbe kuna mwanaume wako mwingine huko ndani.
Ndio.
Kabisa?
Ndio. Chefu.
Huyo nani?
Sasa leo unakuja kuangalia nini?
Nani huyo? Sasa unaambia ni nani?
Ni mjinga tu mmoja ametoka hapa basi. Kwa hiyo rudi ndani ukakaa utulie. Kielele tu mtoto wa kiume.
Au ndio yule bwana wako yule?
Ah, kuhusu wewe rudi huko ndani nimekwambia.
Basi naomba nguo zangu mimi niondoke zangu nyumbani.
Uondoke kwa nani?
Eh, sasa kwani hapa kwangu?
Kwani hapo ulijileta?
Ah, mimi nataka nguo zangu.
Utatoka kwa ruksa yangu, arudi.
Sasa
Rudi ndani huko. Toka.
sasa
Dada huyo.
Ah, vipi ndugu wangu?
Safi, niambie.
Sasa hilo jembe wapi tena?
Naenda shamba ndugu yangu.
Wewe. Shamba? Mimi nitegemea kwamba Madalanzi ataenda shamba.
Madalanzi gani unamzungumzia wewe? Huyo Madalanzi ana siku ya 4 nyumbani hajarudi. Hai, Madalanzi gani wa kunisaidia mimi? Hapa kwenyewe naishi tu kimungu Mungu, hizo siku 4 tangu aondoke naishi tu kimungu Mungu ndugu yangu. Hapa nimevumilia, nimeshindwa, njaa inaniuma. Nimeamua nichukue jembe niende shambani kwetu kule, nikachimbe hata miogo hapa nirudi nichemshe nipate kula.
Haya, pole ndugu wangu, ndo wanaume wetu wa kijijini. Haya, mimi naenda zangu huko kupeleka mzigo, si unajua tena mambo yetu.
Haya bana, sawa.
Haya.
Unajua leo siku ya tatu sijarudi nyumbani. Natakiwa nirudi nyumbani. Alafu hali ya mke wangu unajua, kwa hiyo nataka nirudi nyumbani leo.
Wewe si nimekwambia utaondoka.
Ah, sasa nitaondoka saa ngapi?
Haya, unataka kuondoka hizo nguo hazijakauka anaondokaje? Wewe rudi ndani huko nguo zikauka utaondoka.
Lakini kwa sababu unaniletea vile vile.
Karibu. Vipi ndugu wangu?
Sasa habari za huko?
Njema tu.
Karibu.
Udugu, nataka nikuulize kitu. Kwenye kupita pita kwako kote hujakutana na Madalanzi kweli? Madalanzi ana siku ya nne kwake hajarudi. Makubwa.
Kwa umeona hapa Madalanzi anapatikania au?
Basi kama nimekosea.
Kwa umetoka umehangaika huko kote, umeona hapa ndio hujamuuliza huyo Madalanzi anapatikania hapa. Si ndio maana yake?
Udugu basi yameisha.
Haya, naomba mzigo wangu, mbona unanichezea muda tu hapa.
Nataka nirudishe.
Shika, ondoka.
Kuna mashaka na wewe.
Wewe na wewe mashaka naye. Vipi kwani uenda wapi? Hebu rudi huku.
Niachie kwanza. Niachie.
Nimekwambia rudi huku, unaenda wapi?
Niachie. Ngoja kwanza, ngoja. Hapa nimesikia kwamba wananiongelea mimi Madalanzi, Madalanzi.
Kwa kama kwa kuongelea ndio ondoka.
Sasa usikii kama watu wasema tusikie.
Hebu rudi huku kwanza ndani.
Naomba basi nguo zangu niondoke.
Njoo huku ndani.
Naomba nguo zangu niondoke.
Samoa, cha kwanza nitangulize samahani. Tena samahani sana kwa kitu ambacho nilichokufanyia. Lakini mimi vile vile ni binadamu. Binadamu huwa na makosa. Mimi na imani hakuna binadamu asiyofanya makosa hapa duniani. Mimi najua jinsi gani nilivyokosea Samoa. Ndio kwa maana nimeanza kutanguliza na samahani. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana sana. Sitaweza kurudia tena kwa kile ambacho nilichokifanya.
Kwa hiyo wewe umenisimamisha hapa uniambie maneno hayo ama kuna mengine?
Hilo hilo, hakuna lingine. Somo, wewe ni mwanamke wa pekee sana kwangu. Na hivi ambapo unapoweza kukaa mbali na wewe, ndio unajua utu wako. Najua thamani yako iko wapi. Haki ya Mungu wala yule mwanamke ulikutana naye siku ile. Nilijikuta tu nakwambia wewe ndio kama lakini alikuwa sio mwanamke wangu.
Wewe si una mwanamke wako wewe. Tena siku ile mbele yake umejua kunikataa. Halafu yule leo unajifanya unanipenda sana.
Somo, mpenzi wangu. Haina haja tena kwenda kulumbana. Nimekusimamisha hapa kwa ajili tu ya kuomba msamaha ili mradi uweze kunisamehe. Na tuangalie yajayo. Haya nyuma achana nayo. Kama niweza kutamkia maneno mabaya, na leo hii nipo tayari nipige goti Kwa ajili yako.
We Gumbo wewe. Kama una kuongea mimi bora niondoke.
Somo. Somo. Sitaweza kukuruhusu ukiwa unaondoka. Hali ya kuwa mimi bado moyoni nina maumivu. Somo. Mimi bado nakupenda. Na una umuhimu kwangu. Furaha yangu, amani yangu, tabasamu langu linapendeza nikiwa na wewe.
Gumbo. Wewe si ulisema unipendi wewe? Na siku ile mbele ya mpenzi wako kaniambia mimi unipendi unitaki.
Sawa. Nilisema sikupendi. Lakini hata wewe siku ya kwanza nakutamkia neno nakupenda, uliniambia unitaki na kunitukana juu ulinitukana, lakini ukaenda kukaa chini na kufikiria, ukarudi tena kwa mara nyingine ukaniambia unanipenda, na mimi sijajali kama ulinitukana. Nilipokea moyo wako kuhifadhi katika moyo wangu mimi. Nakumbuka nilikwambia kwamba sikutaki, lakini yale maneno yalikuwa hayatoki ndani ya moyo wangu, yalikuwa yanatoka katika mdomo pasipo kujali kwamba mimi nakuja kukosea. Somo, nakupenda sana. Kama mwanzo niliweza kupita katika matope nikiwa sijashikia, sasa hivi nitapita nikiwa nimeshikia.
Gumbo, unajua unachezea moyo wa mtu wewe. Sasa hivi unajifanya unanipenda, baadaye na ukubalia unarudi tena kwa yule yule mpenzi wako. Huu ni moyo Gumbo.
Siwezi kufanya hivyo. Kama kukosea nimeshakosea, kwa sasa hivi najirekebisha. Naomba niweke sawa ndani ya moyo wangu Somo.
Nataka uniahidi
Nifanye nini?
chochote, lakini niahidi.
Nakuahidi Somo, ukinikuta barabarani na mwanamke wa aina yoyote nisimama naye, fanya kile unachokiweza, ila sitoweza kuruhusu moyo wangu ukae mbali na wewe.
Kweli?
Ni kweli Somo, nakupenda.
Sawa. Nakupenda pia.
Tumepita majaribu na mizengwe, ndo maana mimi nakuwaza waza mbali hata kama dakika na misile mikogo yako udi ukijifukisha, basi usende mbali na mimi.
Basi sawa, tunaweza kuondoka.
Oh.
Shemeji,
Dada vipi? Dada basi jikaze basi.
sasa mwenyewe atakuwa ameenda wapi?
Sijui.
Hayupo kule klabuni kweli?
Sijui hapo nahisi tayari. Dada basi jikaze dadangu.
Hatuwezi kumpata mtu mzima tukiwa hapa hapa kijijini.
Labda mama kwa vile anaishi karibu na hapa.
Kamwite.
Dada basi jikaze.
Kamwite sasa hivi, changamka na wewe.
Ah, ah.
Sana wako uchelewe. Shemeji,